Wa pili kuzaliwa kwako.
Kaka yangu yuko jeshini.
Yuko wapi? Unakumbuka mwaka 1996? Huu mwaka una historia gani kwako?
Ndiyo. Baba yangu na mama yangu walishia kupigana kwa sababu yangu.
Unakumbuka mwaka 1995 mwezi wa 7?
95 mwezi wa 7 nilizaliwa.
Umeniambia kwamba umezaliwa mwezi wa 7, tumekukutana sehemu kaniambia. Unafikiri kwa nini najua kwamba umezaliwa mwezi wa 7?
Ni Mungu.
Hapo kufika ulijiandikisha kitu chochote kwenye karatasi ukaangusha chini.
Hapana.
Hakuna kitu chochote. Kuna mtu alikuhoji maswali.
Hakuna. Hapana.
Umekuja leo kwa mara ngapi?
Ni mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Nimeonyeshwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa mawasiliano Kilimanjaro.
Ndiyo.
Niko Kilimanjaro. Mungu amesema ni anointing. Kwa nini nimejua mwezi wako wa kuzaliwa? Nilipofika nilikuwa naangalia watu. Nilikuwa naonyeshwa kanisa lako limejazwa watu wengi sana baadaye.
Yes.
Lakini wait, onyesho la Mungu. Wale watu kuna watumishi wengi wa Mungu nimewaraise mimi hapa. Na Mungu akaniambia katika ile list ya watu naona, nimekuona na wewe unamtumikia Mungu sana baadaye. Wait. Inaweza kuwa kitu kipya leo katika maisha yako. Lakini Mungu ananiambia you should humble yourself. Nataka unyenyekewe, nataka kufurahi baadaye. Unajua unaweza uende kanisani kwa ajili ya tatizo lako jingine, alafu unafika unaambiwa vitu vingine.
Oh yes. Oh yes. Prophesy.
Are you ready?
Hapana, nasoma chuo cha usafirishaji NIT na matokeo yametoka, nimedisqualify.
Wapi? Najua sasa usielezee kila kitu. Yaani nilikuwa nataka nikwambie umedisqualify kwa sababu sasa umeelezea kila kitu.
Prophesy. Zoom, zoom.
Okay, what ni kitu tunachoongea hapa ni cha kinabii na kina nguvu sana. Usipanic wala usihangaishe akili yako. Ulikuwa una fight the wrong battle. Mungu amekuitia sehemu nyingine, unakimbilia kwingine. Mungu amwambia ni mtumishi wa Mungu.
Prophesy.
Kuna vitu nimeambiwa na Mungu hapa.
Oh yes.
Kaambia nisikwambie
Oh yes.
kwa sababu ya kukusaidia, yaani uwe humble. Kwa sababu nimekuona unasafiri kutoka Tanzania. Can I prophesy?
Prophesy. Oh yes.
Ukitoka hapa uende ukaandike kitu. Hizi nchi na stadi uende ukaandike. Ili angelic channel ikija kuhoji ionekane ni kweli. Nchi ya kwanza nitasema Zimbabwe.
Zimbabwe.
Sema South Africa.
South Africa.
Sema Kenya.
Kenya.
Sema Botswana.
Botswana.
Umefika lini?
South Africa, Kenya na Botswana.
Zimbabwe.
Zimbabwe.
Kuna zingine nne sijazitaja na zingine nje ya bara la Afrika.
Oh yes.